Ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa, habari za kazi?
Bwana tuko safi. Unaitwa nani?
Rogers, ukipenda unaweza ukaniita Rogers the Gorgeous, aka brother like no other, brother from another mother, aka the people's employee, because I definitely do it for the people.
Bwana uko vizuri.
Asante, nashukuru.
Unatokea sehemu gani?
Tokea Kigamboni Tuangoma.
Kigamboni Tuangoma.
Ndio.
Umesafiri Kigamboni Tuangoma mpaka hapa, magari sio chini ya moja.
Ndio kabisa.
By the way, umekuja kushabikia timu ya Simba. Kwa nini Simba?
Naam, naipenda Simba kutoka moyoni. Simba ndio timu yangu, nimetoka niko mtoto.
Kabisa.
Ndio.
Unapokutana na mashabiki wa timu ya Yanga anasema kwamba Yanga ndio kila kitu. Wewe unamwambiaje?
Huwa sikubaliane naye na mpinga hasa kwamba Yanga si bora. Simba ni bora kuliko Yanga. Wazidi mambo mengi. Sisi kwanza Simba tuna wachezaji wazuri. Sasa hivi tumechukua ubingwa 4 times in a row, mara 4 mfululizo. Na tuna uwezo pia wa kuwafunga leo. Toka watoto wameanza form 1 na wamemaliza form 4 juzi hapa, hawajawahi kuona Yanga wakichukua nini ubingwa. Kwa maana hiyo tunaenda kuhakikisha watoto wanamaliza form 6 hao waliomaliza juzi, Yanga hawanyanyui kombe.
Kabisa.
Ndio.
Bwana, by the way, wewe ni shabiki wa timu ya Simba. Ulishawahi kuingia kwenye masuala ya beti maybe kubeti leo Simba wanacheza na Yanga, mimi na beti hivi?
Ndio, nimeshawahi kuingia kwa kiasi fulani.
Kabisa.
Ndio. Nilibeti kuhusiana na mechi iliyopita ambao walishacheza ngao ya jamii, Community Shield. Nilitabiri kwamba Simba ingeshinda. Ndio, lakini haikuwa hivyo.
Leo tunahitaji utabiri tena, mambo yatakuwa
Leo natabiri kwamba hawa Yanga wanafungwa goli mbili, mbili bila.
2-0 au 2-1.
2-0, 2-0.
Nani na nani ambaye anaenda kushinda leo?
Anayefunga leo ni Kanuti. Watu ni unsung hero yule, lakini leo anaenda kuandika history.
Atapindua baadhi ya rekodi ambazo
Leo unamaanisha Miquissone nadhani. Atapindua. Atapindua, ni kweli.
Hebu jaribu kutuambia kidogo kuhusiana na masuala ya betting. Tumeona DiamondPlatnumz ni miongoni mwa mashabiki wa timu ya Simba na wewe ni shabiki wa timu ya Simba. Una lipi la kumwambia kuhusiana na mechi ya leo?
Kwanza Diamond nampongeza kwanza kwa hatua alizopiga. Na miaka kama 5 6 ni rafiki yangu, tumekuwa tukifanya naye gym Sinza madukani, alikuwa akikaa pale. Kama ananiangalia saizi nadhani ananikumbuka. Ndio, kwa hiyo kama shabiki mwenzangu wa Simba nampongeza kwa kazi kubwa anayofanya. Kwanza anatoa fursa kwa vijana katika ajira, anajaribu kusaidia serikali kuajiri vijana. Nampa pongezi na namwombea kwa Mungu aweze kufanya makubwa zaidi ya haya, na muepushe na mabaya yote na maadui wote. Namwombea mema na uhakika kila analolifanya litaenda litafanikiwa.
Bwana, jana bwana tumeona amezindua Wasafi Betting na leo pia tumeona amepost sana kuhusiana na Wasafi Betting kwa sababu pia ya mechi ya leo. Unajua leo kuna Simba, kuna Yanga wanacheza pamoja. Kwa upande wako umesema ulishawahi kubeti kidogo kipindi cha nyuma then mkapigwa. Hebu tubetie kidogo leo. Umetuambia ni mbili, lakini hizi mbili unahisi zitatokea kipindi kipi? Kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili?
Tutafunga goli la kwanza kipindi cha kwanza na goli la pili litafungwa kipindi cha pili.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Umeniambia atakayeshinda ni huyu ambaye umemtaja. Kwa upande wako, hebu niambie kwa upande wako unahisi leo mtakosoa kosa ngapi pia? Kosa ngapi pia? Kwa sababu najua na wao wamejipanga yale jamaa.
Ndio, na mpira ni wa pande zote. Wanaweza wakatukosa kosa kama tatu hivi, lakini hazitoingia golini.
Kabisa.
Hazitoingia.
Bwana, kuna mbwa ameingia uwanjani. Sijui umepita pita mitandaoni umemwona?
Hapana, sikumuona, bahati mbaya, ndio.
Amepita pale. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, unahisi Yanga wamemtuma ama Simba wamemtuma ama nini kimetokea?
Kusema ule ukweli, kwenye masuala haya ya kichawi au kushirikina, sidhani kama yanacheza nafasi kubwa sana katika mpira, kwa sababu light kama yangekuwa yanachukua nafasi kubwa sana, tungekuwa tumeshashiriki hata makombe ya dunia na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani tu hizo ni psychological games watu wanacheza, na they have got nothing to do with real football. Nataka
Bwana, mimi nikutakie kwanza of course mpira mwema, nikutakie mechi njema na nikutakie pia mategemeo yako mema yatokee.
shukrani, shukrani, nashukuru sana.
Bwana, kama nilivyoambia kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, kuna kuwa na mambo mengi ya ajabu. Angalia hiko ambacho kinatokea hapo. Mimi sijui ni nini, lakini kwa rangi walizovaa ni rangi ambazo wanatumia Simba Sports Club. Sasa sijui wanafanya nini, lakini nitaongea nao kuwauliza nini ambacho wanakifanya hapa. Kama unavyoona hao wanaonesha ishara ya 3, 5, 4, wamebeba vibuyu, lakini pia wamevaa ungo, lakini wana manyoya ya kuku kichwani. Sasa moja kwa moja acha niwasogelee niongee nao. Bwana vipi?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shetani wa Simba.
Shetani wa Simba.
Ndio.
Tumetoka kuongea na Shetani wa Yanga akasema mnapotea goli 2. Wewe umeonaje mchezo?
Mchezo wa leo ni mtanange mkubwa sana.
Ndio.
3-0 tu zinawatosha. Shetani wa Yanga ni mtoto mdogo sana. Nikiwa na pacha wangu Kurwa, shetani wa Yanga.
Shetani umetokea wapi shetani?
Tumetoka Mwoa. Shetani wa Simba nikishirikiana na shetani wa Simba Kurwa.
Tumetoka katika mizimu ya Muhaho, mizimu kutoka Kongo, leo amepotea.
Ndio.
Tumekuja na kazi moja tu, kuhakikisha leo Simba anapata ushindi na sisi ndio mashetani wao.
Ndio. Kwenye kibuyu mmeweka nini kwenye kibuyu?
Kuna mizimu ya Muhaho, mizimu ya Muhaho.
Naomba nikwambie kitu.
Ndio.
Kwenye hichi kikapu kuna kiuno cha Mayele. Mayele kuna kiuno chake. Shetani wa Yanga anapotea. Tunamwambia chimfamunu chake. Sisi Kibu Morrison. Morrison alikuja kwenye hema langu nikampa tunzo ya mwezi.
Ndio.
Njomba Nkulu Vonta Windenge Meventu nkikundunkana niligame.
Sasa ni kwa nini mmemweka Mayele peke yake kati Yanga na watu wengi? Kuna Makambo pia nje.
Makambo hatumzungumzii sana, labda Feitoto anapata mimba.
Oho.
Si maana
Basi acha niwaache. Naona mna alama ya njano, sijui ina maana gani hiyo.
yaani hao kinyesi cha Yanga hicho.
Nasemaje? Nasemaje baba?
Bana.
Nasemaje baba? Leo Simba tunawagafu. Uhakika ninao kabisa.
Wamekukera sana mashetani.
Kabisa, mimi moyoni kwa Yanga mjomba. Leo tunagaragaza mbili kavu.
Wewe hujavaa jezi, wewe unajiogopa?
Eh?
Unajiogopa hujavaa jezi?
Jezi kivaa watanaona kama mimi mawenda kuwile na hata nakupuliza, lakini nasemaje? Leo tunaua. Mapema dakika ya 3 goli 2.
Mapema mnaua. Goli 2 dakika 3.
Yeah.
Wafungaji nani na nani?
Wa kwanza ni Makambo, wa pili Mayele, mzee wa kustua baba. Baba.
Mzee wa pa.
Wa kustua baba.
Haya bwana.
Haya baba.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana hizo ndo mbwembwe. Lakini bwana vipi?
Safi brother, ni aje?
Safi.
Safi tu.
Unajisikiaje hawa kukaa mbele yako hivi afu anajinada na wafunga?
Hizo ni kengele za chura kunywa maji hizo. Yani hawa hamna, yani hamna kitu sioni.
Hawakuogopeshi hao?
Yani chochote hawa, yani mpira ni uwanjani, sio maneno kama hivi. Brother.
Mayele wamemweka kwenye kikapu. Utamani kuongea na Nasreddine Nabi asimwanzishe Mayele siku ya leo?
Brother, yani Mayele naomba aanze mapema tu. Yani dakika za mwanzoni tu mtu ashapigwa mapema tu brother.
Goli ngapi unamfunga leo?
Yani mimi nampiga moja tu brother, ni moja tu, sitaki magoli mengi, moja tu.
Umeona kule?
Moja tu yani.
Angalia kule juu. GSM ule.
GSM huyo ni GSM, yani nampongeza sana kwa udhamini wa Yanga nao zidi kuboresha.
Unamwambiaje?
Na endelee hivyo hivyo, na hisi wenzangu sijui wanazidi kukimbia wanasema sijui nini. Na washangaa eti GSM sijui nini.
Wamekataa mabango.
Wanakataa mabango, mabango tumeyatoa, yani mpira mpigwe, yani afe Masai, afe nani, wote ni walinzi, wote wanakufa leo.
Akimbii mtu leo.
Hakimbii mtu leo.
Bwana shukrani sana.
Sawa sawa brother.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,